Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na comment.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kike anaitwa Naska.
Tushangilie kwa ajili ya kupata mtoto huyu mama.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili ile ya kupakwa mafuta. Nilitoka nyumbani, nilipofika maeneo hayo hapa nikasema, Mungu, kukanyaga mahali hapa sio kitu cha kawaida. Naomba, nataka majibu ya wewe, nipate mtoto kwa wakati uliokubalika. Namshukuru Mungu kweli, mtumishi baada ya kunipaka mafuta nirudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nililala kwenye saa 6 asubuhi, nikajisikia kama kuumwa. Nikasema mbona tarehe zangu bado mpaka tarehe 18. Mume wangu akaniambia kwamba nimpigie mamangu aje. Nikamwambia hamna, mimi mbona naelewa, ila natoka hapa naenda hospitali mara moja. Na nakumbuka mtumishi alisema kwamba ukapate kibali popote unapoingia. Kweli niliondoka, nilipofika tu hospitali, niliondoka nyumbani nikafika hospitali, nikasema, nilipoingia tu hospitali nikasema nimefika hapa hospitali, nimekuja kuchukua mtoto wangu, sijaja kulazwa. Niliposema hivyo basi nikaelekea kwa dokta. Wakati naendelea kutembea tukakutana na mama, naye ni mjamzito. Akaniambia umekuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kuchukua mtoto. Mama yule alinijibu kwa ukali akaniambia kama umekuja kuchukua mtoto nenda kachukue huko walipojifungua. Nikasema mimi nimekuja kuchukua mtoto. Nikaingia kwa dokta. Nilipoingia kwa dokta, dokta akaniuliza umekuja kufanya nini? Kwani unaumwa hivyo ulivyo? Nikasema ndio dokta, hivi naumwa, ila matarajio yangu tarehe 18, ila nimekuja kuchukua mtoto. Madokta akasema huyu dada anachoongea sasa, umesema siku bado, alafu unasema wewe kwamba umekuja kuchukua mtoto. Akasema kwa hiyo, nikasema ngoja nifanye kidogo mazoezi. Nikatoka nje nikasema mhudumie huyo kwanza naye dia. Akasema sawa, huko nacheka kidogo tu, nikafika pale nikakaa nje, nikaingia tena, nikasema hivi, nikafika pale nikakaa, nikajisikia tena kuumwa, nikaingia. Nilipoingia kwa dokta akaniambia dokta, nataka tukuingize leo, unataka kwenda kupima? Nikamwambia ndio, nataka niingie nichukue mtoto mara moja. Dokta akabaki anacheka.
Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani, unatakiwa na imani.
Baada ya hapo nilipoingia tu kwa dokta, nilipofika pale nikalala. Nikashangaa madokta wengi wamejipanga. Wengine wanasema wanafanyia mazoezi kwangu, wanafanya mtihani kwangu, wanaona ninacheka, lakini huku naumwa. Lakini sikuwa naumwa ile kusema kuumwa. Basi nikasema namshukuru Mungu. Akasema dokta, sasa vipi mbona umekuja hivi hivi? Nikasema mimi nimekuja tu kuchukua mtoto. Ina maana vitu vyote nimeviacha nyumbani. Nimekuja kuchukua mtoto. Kunipima akakuta mtoto yuko tayari, yani ni hatua za mwisho. Basi nikasema mimi dokta nimekuja kuchukua mtoto. Nilimshangaa Mungu, nilipata kibali ambacho sijawahi kupata toka nimeishi hapa duniani.
Amen. Yes.
Lakini yote haya naweza nikwambia kama kanisa, ukimtegemea Mungu, kumtegemea Mungu kuna raha. Ukimwamini Mungu kwa kila jambo, hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Baba, tumwamini sana baba huyu. Ila baba huyu, naomba nimshukuru Mungu kwa hilo. Baba,
Barikiwe sana. Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee. Asante kwa mafundisho haya, pia umewatia moyo wa mama wengine. Mungu akujalie na upate na mtoto wako mwingine tena na mwingine, ubarikiwe.
Mimi naitwa Neema Wami, natokea Dodoma, kijiji cha Seluka. Mimi nimekuja na binti yangu huyu hapa Koleta, ambaye alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Lakini mwaka 2015 alipokuwa darasa la 7 alianza tena kusumbuliwa na mapepo, lakini niliondoka kule akiwa form 1 nikamleta hapa. Nilipomleta aliombewa akapona. Akarudi kwao kijiji cha Hombolo akaendelea kusoma. Amesoma mpaka sasa hivi yupo form 4. Lakini ilipofika Mwezi huu wa 7 kuanzia wiki kama la pili tena akaanza kuugua, mara aseme kifua, kichwa, mara kizunguzungu. Anapopewa dawa anapona, akienda shule anaenda kuanguka. Ile hali kama ikajirudia. Nikawaagiza, wakanipigia simu, nikasema huyo mtoto msimpeleke mahali popote wala hospitali, muombeeni tu, wapelekeni kwenye maombi wamuombee. Wakaendelea kumwombea, kumwombea anapona. Anapotaka kwenda shuleni anamkaba. Nikasema mniletee. Waliponiletea nikaongea na mume wangu, nikasema mimi huyu mtoto niachie. Kwa kweli yeye ni mwalimu. Alipoenda shuleni nikamwita, nikamwambia sisi tunaondoka, ninarudi kwa baba aliyemponya huyu mtoto. Naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposoma lile neno la mama tajiri Mshunami na Elisha alipomtendea ule muujiza wa mtoto, na mimi nikatiwa nguvu. Nikasema baba aliyemponya huyu mtoto akasema na iwe kama unavyotamani mtoto kuwa mwalimu, ninarudi kwake. Niliporudi nikaja siku ya Jumatano kufika mahali hapa Iringa, nikaa Alhamisi nikafika mahali hapa. Nikaa nimesema nitakapokwenda kugusa tu lile eneo la zizi, mwanangu atakwenda kupokea uponyaji. Na kweli nilipofika mahali hapa nikakuta watu wanasifu, tukaendelea kusifu, tukaingilia kwenye kuabudu. Tulipoanza kuabudu, huyu binti akadondoka. Wahudumu wakamchukua wakampeleka nje, wakaenda kumwombea. Walipomwombea akapata nafuu, akaamka. Alipoamka akaja kunifuata mimi, wakasema una mama? Akasema nimekuja na mama. Nilipoenda nikawaambia, wakasema amini mwanao amepona. Nikasema naamini, maana nimekanyaga kwa baba yule niliyesema nitaenda, aliyenipa mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuja na binti yangu huyu pamoja na mwingine dada yake yuko hapo anasoma hapa hapa Iringa. Nimewaleta kwa Mungu wa Boaz. Nitaendelea kumuomba afanikishe familia yangu, na wanafanya mtihani wa form 4. Naomba wafanikiwe, naweka nadhiri. Watakapofanikiwa wanapata nafasi ya kuendelea na masomo au chuo, nitakuja mahali hapa kwa Mungu wa Boaz nimshukuru nikiwa na bahasha mbili ya Mariamu na Koleta pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Una imani kubwa mama. Binti njoo. Huyu binti yetu alipona hapa, sasa amerudishwa tena hapa. Haya, piga.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like,